Mnyama Simba ameshinda magoli 3 dhidi ya Greenland. Nipo na Mandala hapa, Meja Jenerali Samuel. Upo vizuri mzee?
Niko vizuri, maisha yanaendelea. Dunia inaendelea, maisha yanaendelea. Ya, maisha mazuri tuna wana Simba tena. Tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 1. Kwa hiyo tupo katika warm up. Warm up inaendelea. Naona leo tumeshinda goli 3 kwenye kombe letu la FA, si ndio? Tumeshinda goli 3 kama kawaida, mnyama huyo hapo umemuona. Tunafanya nini? Tunafanya warm up, yani tuna chekecha chekecha, tuna test mitambo. Yani tuna ile kitu tunasema unaulizwa ile huyo, yani tunakuja kutambulisha mashine kwa ajili ya tarehe 1. Yeah.
Na test mitambo.
Mitambo tunakuja kuitest. Loemba atakuwepo. Muona bwana. Yule nani mwingine anaitwa Letole atakuwepo.
Mwangosi au?
Mwangosi atakuwepo. Atakuwepo. Unamuonaje Mwangosi? Unamuona mbaya? Mchezaji mzuri Mwangosi.
Ametupia leo.
Umeona ametupia goli. Ni kijana mzuri tena anakuja. Sisi tunazidi kumpa muda wana Simba kwa sababu ukiangalia kwamba watu wanambeza uchezaji wake, lakini mimi ninavyojua kwamba kadiri anavyozidi kucheza anazidi kujitengenezea nafasi na kuwa mchezaji mzuri, na sisi wana Simba tunampa moyo kwa sababu huu mpira siku zote unakukosolewa na pia unakusifiwa. Kama anakosolewa asichukue yale maneno ya kukosolewa. Sisi tumemwamini wana Simba na tunampa moyo, ni mchezaji mzuri, ana mwili mzuri wa mpira, ana mikimbio mizuri, anakaa kwenye position, ana makosa madogo madogo ambayo mara nyingi ukimwangalia makosa yake kujirudia ya kuokoa mipira katika box, lakini sisi tunajua kiwango chake na tunajua ana uwezo mkubwa. Yeah.
Mandala, umeridhishwa na performance, pengine inatia moyo kiasi gani kuelekea dabi sasa?
Wachezaji watakao waongeze morali ya uwanjani ya kucheza, spirit iongezeke, wasilizike kwa sababu tunakuja katika mchezo mkubwa wa dabi. Tunapoongelea dabi, unaongelea mchezo mkubwa kutoka nchini kwetu Tanzania. Na tunajua wenzetu walivyo, wazee wa kuhangaika, saizi hawalali. Tunawajua wale mabwana. Saizi wanazunguruka, wanaga mechi ndogo katika dabi. Kwa sisi wana Simba ni muda huu wa kudili naye mguu kwa mguu. Wakipita huku sisi tunapita, wakiingia huku na sisi tunaingia. Kama tuliweza kwa block wasiende robo finali, hatushindi kwa block kuwafunga sisi kule Zanzibar. Sisi ndio tuliwa block na sisi tumefanya uwezo mzima kutoa mbinu zote ya kutokufuzu kule. Kama tumeweza, hatushindi sisi kwenda kwa block. Kwa hiyo na sisi wana Simba wenzangu tudili na mechi ya dabi. Huu ndio muda sasa, sio kubweteka. Kila mwana Simba, kila mwenye uwezo wa kudili na mechi adili nayo. Kama wewe shehe, dili unavyoweza. Mchungaji, dili unavyoweza. Mganga, dili unavyoweza. Imamu, dili unavyoweza. Wewe mchezaji, pambana uwanjani. Kiongozi wa Simba hangaika kwa ajili ya mechi ya tarehe 1, kwa ajili ya kwenda kukusanya alama 3, kwa sababu tukimfunga Yanga tutakuwa tumescore nini? Tumelevel pointi, tunakuwa na pointi sawa. Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama mwalimu alijaribisha wachezaji ambao wapata nafasi, leo hiyo wamepata nafasi.
Ya, tumewaona wamecheza vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri, kikosi B tumeona wameingia wamecheza mmoja mmoja, unaona wanacheza vizuri, umeelewa vizuri. Lakini nikiangalia Simba yangu kwa split ya Simba ninavyoiona, kuna game za nyuma zilizoziona, tarehe 1 kazi itakuwepo. Tarehe 1 ajiandae. Watafute nyavu. Watafute nyavu kwa ajili ya Loemba. Watafute nyavu za kumvua, yani sio beki. Kumvua yani avuliwe kama samaki. Labda kumzoa waweke vinyavu yani kama samaki.
Kwamba hawezi kumkaba.
Hamna kumkaba Loemba. Hakuna kumkaba Loemba. Narudia. Nani? Nani? Taja nani atamkaba Loemba?
Kina Damaro wapo pale.
Nani? Nani?
Damaro.
Damaro amkabe nani? Loemba. Hivi nyinyi Loemba ni mchezaji wa kawaida, mnamchukulia poa poa tu kisa mnavyomuona kichembamba chembamba, kilasta kimekaa hivi mnamuona mchezaji wa kawaida. Loemba ni mchezaji hatari. Umeelewa vizuri? Watafute beki wa kumkaba Loemba. Sisi tumekuja kutambulisha wachezaji. Kuna yule mtaalamu mwenyewe anatokea pembeni kwenye chake kule. Tichake Pacome anapita pembeni kule. Kama Sauli vya ana overtake, kama basi ana overtake, anapita pembeni. Kwa sisi tumejiandaa, pressure tumeshusha. Tutaenda Zenji. Sasa tuende Zenji, tunaenda. Tena tuendi tu, tunaenda kwa kishindo. Watupokee.
Mandala, kama kwa Mkapa wamewashindwa mara 6, wanawapeleka kule Guantanamo Bay.
Sikiliza.
Wewe unajua kwa nini wamechagua Zanzibar?
Wao hawajachagua, nyinyi mavaa msidanganywe na Ally Kamwe. Yanga hajachagua. Wewe umedanganywa na umekubali umeingizwa kwingi. Waliopeleka mechi kule ni TFF wenyewe kwa sababu uwanja wa Mkapa una shughuli. Sio Yanga eti wamechagua wenyewe. Yanga wamefanywa surprise tu. Wameambiwa mechi Zenji kwa hajui. TFF ndio wamepanga mechi kachezwe kule, na sisi ndio kwanza kuletwa barua. Tumeletewa barua, tunajua kwamba sisi mechi inaenda kuchezwa kule. Sisi tumejiandaa tunavyoweza sisi. Kwa hiyo wasijitambe eti wao ndio wamepeleka mechi kule. TFF sio wao.
Mandala, mechi ambazo wamecheza kwa bingwa kule ilikuwa shughuli. Al Ahly mwenyewe anatoka sare pale.
Na nani?
Sasa Yanga.
Kwa hiyo kisa alitoa sare na National ndo aje atoe sare na Simba.
Kala goli tatu mechi ya
Sio Simba unafikiria hii. Madhara, hii sio Simba unafikiria wewe. Hii Simba sio Simba hiyo unayojua wewe, Simba unayojua wewe sio akina Mutare, sio Simba hii. Simba ya Luemba hii. Hii Simba ya hatari. Simba electrical football ndio hii hapa. Simba ya umeme pasi nyingi ndio hii. Wajiandae, sisi tunaenda na tunakuja. Tumefanya warm up leo. Hii warm up tumepiga, tumeshinda goli 3. Tunajiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dabi. Tumejipanga. Kama tumeweza kwa block, kama tumeweza kuwazuia hii Waarabu. La Waarabu wamenifurahisha sana Waarabu. Cheka kidogo, chekeni waandishi. Waarabu walichokifanya wamekaa kikao chao cha kifamilia. Na niliwaambia nyinyi, Waarabu wana vikao vyao vya familia. Walikuwa wanapiga tu zile pasi fupi fupi tu, wanapiga katikati katikati kumbloku Yanga. Sisi tumeenjoy, tunafurahi na tumefurahi zaidi. Simba yetu inazidi kupamba moto, Simba yetu ya asali na maziwa ndio yetu tunaiona, tuna enjoy. Tunasubiri tarehe 1 tufunge mdomo, tukatoe uteja. Yeah.
Maji marefu bana Mandala kule si mnaenda kule Zanzibar.
Maji marefu, maji ya nini? Maji ya kisima. Zanzibar gani? Wewe ngoja uone.
Mtarudi.
Sisi tupo hapa. Wewe ngoja uone Mavala. Wewe utakuja kuwa shahidi. Alafu tabia yenu hiyo. Tabia yenu risiti zetu za kwangu mimi nilisema Yanga havuki. Mlisema tunaweka risiti. Mzumbe huyo. Naweka risiti. Mzumbe tena. Naweka risiti. Haya Yanga hajavuka. Risiti iko wapi Mzumbe? Hai iko wapi? Waandishi wanafiki. Mandala tunaweka risiti. Tunaweka risiti sawa. Haya ngoja msingoja. Haya.
Basi tuanze adabu.
Ngoja no. Msichague risiti. Kipindi nasema Yanga afuzu. Kipindi nasema Yanga haendi popote. Mavala na mambo za kwa Mzumbe mlisema tunaweka risiti. Mandala tunakuwekea risiti. Tutaka ifi moment later. Yanga hajafuzu kwani kwa wapi?
Hivi ile Yanga kwa kila mwaka na 28 vipi?
Ujue mimi nawaza labda kidogo. Labda kidogo leo unisaidie. Wanatusema sisi mwaka robo kila siku mwaka robo. Wao makundi kila siku yanaishia makundi. Alafu wanakaza kutusema sisi. Ndio tuwaulize ndugu zetu. Sisi mnatusema mwaka robo, nyinyi mbona makundi hamvuki, shida nini? Alafu mna rais wa vilabu eti barani Afrika. Kile cheo kile bila wasiwasi nacho.
Nataka tuweke risiti kwenye dabi. Ona dabi unasemaje?
Risiti anzeni ile ya kwanza. Nataka risiti yangu nilosema Yanga. Risiti nilosema Yanga havuki. Na niliapa, nilikalamba hadi udongo nikasema Yanga hawezi kuvuka. Naitaka ile risiti.
Sawa.
Hai imeloa maji.
Guantanamo Bay, Guantanamo Bay.
Imeloa maji.
Guantanamo Bay.
Dede, risiti imeloa maji. Si useme.
Tumeitunza maktaba.
Hizo acha. Nataka risiti ya Yanga mimi ndio naitaka, imeloa maji. Guantanamo.
Weka dabi, weka dabi.
Kuelekea dabi.
Dabi Yanga hawezi kupita, atapita njia gani? Yaani dabi atapita njia gani labda? Hebu niambie, nisaidieni nyinyi.
Kwenda wapi?
Nani Yanga atakuja na nani amfunge Simba? Nani? Okelo. Okelo mchezaji wa kawaida, mechi ndogo. Mechi zake hizi ruvu shooting. Kesho Yanga sana anacheza. Utamuona Okelo kesho. Kesho Okelo utamuona. Utamuona kesho depo. Mechi kubwa za mfukoni. Wa kawaida mechi ndogo, wachezaji wa mechi ndogo. Mimi nisikilize. Mimi nimesajili kwa ajili ya kuja kufuta uteja, nimesajili kwa ajili ya kuja kuleta heshima yetu. Tumeomba heshima yetu kwa kirahisi kwa Yanga. Wametunyima heshima, tumeamua kwenda kuifuata heshima yetu kwa nguvu. Yaani lazima, sikiliza dede, lazima Yanga watupe heshima yetu kwa nguvu.
Kwa Mandala. Ndio.
So anasema Guantanamo kule,
Kwa nguvu.
Guantanamo.
taka wasitake, heshima yetu atatupa. Hiyo ndio utatoa utoi. Taka wasitake, tunafuata nyuma hivi yani.
Tarehe 1 hiyo.
Kama fisi hivi.
Lazima.
Tupo nyuma hivi, taka msitake.
Kama fisi manake mnaenda kula mzoga.
Yaani tupo nyuma nyuma, tunafuata nyuma nyuma yani. Wakikimbia sisi tupo hivi, wakikimbia tupo hivi nyuma. Taka wasitake, tunataka heshima yetu kwa nguvu. Tumewaomba kwa taratibu, heshima wameshindwa kutupa. Tunaenda kuchukua heshima yetu kwa nguvu.
Mandala, lakini tarehe 2 hatutaki kusikia tena mnasema Mangungu atoke.
Arudisha risiti ya nini kwanza, tarehe ya nini? Hii risiti yetu ya klabu bingwa. Rudisha risiti ya klabu bingwa.
Basi.